Biblia inasema ya kwamba mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Mtazamaji wangu mpendwa, ukweli unaoujua ndio utakao kuweka huru, mbali na mafundisho ya siku hizi yanayomfanya Mungu awe kama karata ya pata potea. Mafundisho yaliyojaa siku hizi ni yale ya kuambiwa mshawishi Mungu kwa njia ya kutoa, yaani kupanda mbegu zako, naye Mungu atakubariki. Ni kweli ya kwamba Mungu huwabariki watu wake, lakini sisi kama wanadamu hatuna namna yoyote ya kuweza kumshawishi Mungu ndipo atubariki. Ni uongo na ni upotovu kuamini kwamba eti tunaweza kumshawishi Mungu na vipesa vyetu vidogo tunavyomtolea. Ukweli ni kwamba hatuwezi kumshawishi Mungu kwa pesa tunazotoa, wala hatuwezi kumshawishi Mungu kwa matendo yetu mema, wala hatuwezi kumshawishi Mungu kwa kujaribu kuwa wema kwake. Tunaweza kumshawishi Mungu kwa kuliamini tu neno lake na kuzitii amri zake na kukubali ile kazi aliyokuja kuifanya hapa duniani ambayo ni ya kumuokoa mwanadamu. Kwa hiyo ukija, tutakuhubiria uokovu. Umwamini Yesu Kristo akusamehe dhambi zako baada ya wewe kutubu, alifute jina lako katika kitabu cha hukumu na aliandike katika kitabu cha uzima. Hayo yakishafanyika kwako, sasa tutakuruhusu wewe umuombe Mungu lolote na yeye atakupatia. Kwanza ni kutengeneza njia zako na Mungu. Vinginevyo hakuna namna yoyote. Tunaweza tukakupa mafuta, tunaweza tukakupa maji ya baraka, lakini hayatakusaidia. Kitakachokusaidia ni wewe mwenyewe kutengeneza njia zako na Mungu. Na unatengenezaje njia zako na Mungu? Unatengeneza njia zako na Mungu kwa njia ya kutubu makosa yako. Biblia inasema ya kwamba kila mtu ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu kila mwanadamu ametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, basi kila mwanadamu anahitaji neema ya Mungu bure. Na neema hiyo inapatikana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Tukiikubali neema hiyo ambayo ni bure, haipatikani kwa ajili ya matendo yetu mema, hapo ndio tumeanza vizuri. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Mtazamaji mpendwa, ukiutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine utazidishiwa. Ni haki yako uwe mzima kama umemwamini Mungu na kuutafuta ufalme wake. Ni haki yako upate kazi kama umemwamini Mungu na kutubu makosa yako na kuzitii amri zake. Kwa hiyo hayo mengine ambayo wanadamu huyatafuta utazidishiwa. Hayo mengine ambayo wanadamu huhangaika huku na kule wakiyatafuta utazidishiwa, kama kwanza utaanza na kuitengeneza roho yako. Ndiyo maana Yesu alikufa pale msalabani ili sisi wanadamu tuweze kutengeneza roho zetu na yeye. Tutakapofanya hivyo, basi yale mengine tutazidishiwa. Kwa hiyo njoo kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, hiyo ni lunch time, lakini pia Jumapili tutakuwa na ibada asubuhi mahali hapa. Njoo tubarikiwe pamoja, kwa sababu Mungu anapenda tukusanyike pamoja, tuambiane ukweli. Ni kweli umechoka, umechoka kutoa, umetoa ukiambiwa toa ubarikiwe, na umetoa na hukubarikiwa. Umedanganywa mpaka umefilisika, wengine wamekufilisi mpaka nyumba zako umeuza, umeuza mpaka magari yako.
Ukapeleka hizo pesa zote kwa matapeli ili wakuombee ubarikiwe na hukubarikiwa. Ndiyo maana leo tunakuletea habari njema. Habari njema ni hii: utaufahamu ukweli, nao ukweli utakuweka huru. Uhuru mbali na nini? Huru mbali na shetani, utawekwa huru mbali na magonjwa, utawekwa huru mbali na matatizo ya dunia hii, utawekwa huru mbali na vishawishi vyote vya dunia hii, utawekwa huru. Na ukiwa huru, Yesu atakaa ndani ya moyo wako na utatulia ukiwa umejua ukweli, na huo ukweli utakuweka huru. Kwa nini watu wengi wanahangaika siku hizi? Wanahangaika kwa sababu ya tamaa ya mafanikio. Hakuna mtu asiyependa kufanikiwa, lakini wanasahau ya kwamba ili ufanikiwe ni lazima utumie akili Mungu alizokupa, ni lazima utumie nguvu Mungu alizokupa, yaani akili yako na nguvu zako, utafanya kazi uweze kubarikiwa na uweze kufanikiwa. Sasa tatizo tulilo nalo siku hizi ni watu wanaotaka kubarikiwa kwa njia ya shortcut. Wanataka kubarikiwa kwa njia za mkato. Hawataki kufanya kazi, lakini wanataka kubarikiwa. Kwa hiyo wangependa sana mtu awahubirie mahubiri ya bahati nasibu, ya kubahatisha, kwamba weka hapa utapata, jaribu hapa utapata. Na ndiyo maana kila mtu anapenda kujaribu bahati zile zinazotangazwa na wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Utasikia leo watu fulani wanatakiwa washinde gari, kila mtu ataenda huko kununua tiketi. Kumbe hiyo hiyo tiketi ndiyo itakayotumika kununua hiyo gari, na huyo mwenye kuuza hizo tiketi atahakikisha ya kwamba amepata pesa za kutosha za kununua hiyo gari mnayoshindania, na nyingine zibaki za gari yake kubwa kama hiyo au tatu, ndipo aweze kuwapatia hiyo gari moja. Kwa hiyo maisha ya kubahatisha bahatisha, hutakiwi kuishi maisha ya kubahatisha bahatisha. Unatakiwa umjue Mungu akusamehe dhambi zako, alafu usome kama ni kazi uisomee vizuri na uifanye vizuri kwa kutumia akili Mungu alizokupa, na uifanye kwa nguvu zako zote, na hakika utafanikiwa. Inaweza ikachukua muda, lakini baadaye utafanikiwa. Watu wengi hawataki kuvumilia. Hata majengo unayoyaona hapa mjini Nairobi ama kwenye mji wowote hayakujengwa kwa siku moja. Yalianza msingi wake ukachimbwa, yalianza mawe yakawekwa moja baada ya jingine, mpaka jiwe ya jengo hilo likaweza kufikia mahali unapoliona. Yalichukua muda. Kwa hiyo na wewe kubali kusubiri maisha. Usitaki kuharakisha harakisha. Ukiharakisha harakisha utapata vitu ambavyo si vya halali, na utapata vitu ambavyo umejipotezea maisha na umepoteza pesa nyingi. Wengi wamepoteza pesa nyingi wakienda ziombewe ndio ziwe maradufu. Imagine mtu anakudanganya umpe 100 ili yeye akuombee, ufike nyumbani ukute imejiongeza. Kwa nini yeye asingejiongezea apate 100 yake au 500 zake mwenyewe? Mbona anataka hii 100 yako? Unajikuta umefika nyumbani, badala ya kukuta una pesa unakuta una makaratasi. Sasa wewe ni kwa sababu ya tamaa yako, na tamaa hiyo ndio inawafanya mpaka watu wale wenye kutumia internet sasa hivi wanakuta email zinazowaambia mimi ni mtoto wa Habacha, mimi ni mtoto wa waziri fulani, mimi ni mtoto wa rais fulani, na ningetaka pesa zangu ziwekwe kwenye akaunti katika nchi yako. Kwa hiyo ninaomba uniruhusu niweze kutumia akaunti yako niweke pesa, na nitaweka mabilioni ya dola, na wewe nitakugawia kidogo. Na watu wanao wenye tamaa za kupenda pesa watu wanaotamani kutajirika haraka haraka, mara moja wanachukua.